Tunaenda kuanza somo letu la asubuhi, na somo letu la asubuhi linaendana na kile ambacho Mungu ametupa neema kuweza kukijua. Na asubuhi ya leo ninaomba kama tulivyoongea jana, utambue kwamba japokuwa tunaenda katika mwili, japokuwa tunakula, tunalala, tunaamka, lakini vita vyetu sio vya kimwili. Kitabu cha Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 unasema kwamba wazi kwamba mapambano yetu ni juu ya mamlaka, ni juu ya kila roho na kila ngome iliyojiinua kinyume cha Kristo. Kwa hiyo tunachokuja asubuhi ya leo ni kuangusha kila ngome na kila roho ambayo imejiinua kinyume cha Kristo. Na ndio maana tunaenda katika vita vya kiroho. Kwa hiyo hatupigani kimwili, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu kuweza kushusha kila fikra na kila ngome iweze kumtii Kristo. Na hicho ndicho kimefanya tuweze kuwepo asubuhi ya leo. Naomba utambue ni majira ambayo Mungu alisema ni wakati ambapo anasema nitaenda pamoja na wewe. Mungu alimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 kwamba uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Uso wa Mungu ukienda pamoja nasi ndio furaha yetu, ndio ushindi wetu, ndio amani yetu. Kwa tunapoenda mbele za Bwana ni kwa ajili ya kwenda kutafuta uso wake. Na mtu ambaye anatoka uweponi mwa Mungu hakika anashinda vita vyake vyote katika maisha. Hatujaja hapa bure, hatuamki asubuhi mapema kwa ajili ya kuja kukaa bure. Tunakuja kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Utakapotembea katika uso wa Bwana ushindi ni wetu. Kwa maana kila usiku, kila anapoitwa leo, wenzetu katika ulimwengu wa roho ambaye ni adui, sio mwenzetu, ni adui yetu shetani, anapanga mikakati ya kutubomoa. Kwa nasi hatukosi kuzijua ila zake, ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo tunavaa silaha zote za Mungu ili kuweza kupambana na kila hila, kila njama za shetani katika jina la Yesu. Tunaenda kumpinga shetani, Yakobo 4:7, naye atatukimbia katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba tuangalie neno moja ambalo litatuongoza tena katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kuwepo tena pamoja kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Na tutaangalia mstari ambao utatusaidia kuweza kupata tafakari ya asubuhi, lakini muda sio mrefu kuingia katika vita vya kiroho. Na kama nilivyokuambia ni kwamba maombi haya ni kwa ajili ya vita vya kiroho. Tunapigana vita vya jumla jumla, kwa maana ya kwamba kila silaha ya adui unaiangusha. Unapoenda katika huduma ya deliverance, ndipo unaweza kunielewa ninachokuambia asubuhi ya leo. Ni kwamba mtu anakuwa mmoja amekamatwa na maroho zaidi ya 30, zaidi ya 7,000. Kwa hiyo inahitaji jicho la kiroho la mtu anayefanya kuombea mtu kuweza kuona. Kuna kipindi unaweza kumtoa mtu pepo la aina moja, lakini kuna mapepo mengine yanabaki. Kwa hiyo inabidi kutumia silaha za Mungu za macho ya rohoni kuweza kumtambua adui ambaye anakuja. Tupo hapa lakini hatujui adui ambaye anazingira maisha yetu. Na nia hii sio ya kutisha, nia ni kufanya uweze kufunguka akili na kutambua kwamba tuko katika vita. Na asikudanganye mtu, kwa sababu Biblia imetutambulisha kwamba tuko katika vita. Yesu alitupa vitu kama vikubwa viwili vitatu. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachotuzuru. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, Bwana Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kinachotupa sisi uwezo na mamlaka ya kutumia mistari hiyo kwa ajili ya kwenda mbele ni kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 23. Ama anasema itakuwa siku ile ambayo ndio asubuhi ya leo, mtamuita Baba, mtamwomba Baba kwa jina langu, nami nitafanya chochote tunachokiomba. Ni ahadi ya Bwana Yesu kwamba tutaomba katika roho na kwa maana hiyo atafanya. Kwa kila ombi tunalifanya tunamaanisha, na kila ombi tunalifanya tunamaanisha. Kwa ni muhimu kujua kwamba tuko katika vita. Katika vita kunakuwa na vitu vitatu: upande wa adui na upande wa rafiki. Adui njia yake anayotumia, tumeambiwa wazi katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Ndio kazi ya shetani. Kwa katikati yetu, kama hujakaa vizuri katika vita, ni kwamba kuna wengi katika Wakristo wameuawa.
Kiroho chao kimekwisha. Anatembea kama Mkristo lakini ashakwisha filisika, hana hata nguvu ya maombi, hana tena ule moto aliokuwa nao. Lakini pia kuna wengine wamejeruhiwa, kuna watu wana makovu makubwa na vidonda vikubwa kwa sababu wameng'atwa na adui katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna baadhi ya watu wamekufa pia hata kimwili kwa sababu wamebeba magonjwa ambayo Mkristo hataki kuwa na magonjwa. Unapotembea uweponi mwa Bwana kuna uponyaji. Tunategemea mtu anakwenda katika uwepo wa Bwana akitumia hekima na akiweza kujua neno la Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, akajitahidi kupata maarifa ya kimungu, basi ushindi ni wake. Basi ushindi ni wake. Asubuhi ya leo neno ambalo litatuongoza kwa ajili ya kwenda kwenye maombi ni kutoka kitabu cha Isaya sura 40 ule mstari wa 29 na ule mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Isaya sura 40 mstari wa 29 na ule mstari wa 31. Anasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kuna majira katika maisha haya kuna kukata tamaa. Kuna majira katika maisha haya tunachoka. Kuna majira katika maisha haya maadui wanakuwa wengi kuliko marafiki, na hiyo ni kawaida. Lakini hata watu tunaoamini sana ambao tutegemea kwamba watakuwa wanatusaidia katika maisha haya wanatuacha njiani. Lakini jambo moja ambalo linabaki katika mioyo yetu ni kwamba tunapomtumainia Bwana ni ngome imara. Tunaporejesha macho yetu na kukaa mbele za Bwana ni ngome imara. Ila kitu kikubwa tunapojifunza katika mstari huu, jifunze kumgoja Bwana. Mungu sio fast food. Hakuna maombi ya chapuchapu. Maombi ni maombi. Bwana Yesu na huduma aliyokuwa nayo miaka mitatu akijua kwamba na muda mfupi wa kuwepo duniani. Yesu alijua mwanzo wake mpaka mwisho wake kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake. Hata wewe unaweza kujua siku ambayo unaweza kuondoka kama utaamua kumsikiza Roho Mtakatifu. Alijua kuna majira anafika, sasa ni wakati wa kwenda mbinguni. Kuna watu ambao unaweza kuwa unaanza kumwombea tu, Mungu anakuambia huyu namtaka nyumbani. Sasa utaniuliza, unatakiwa upinge. Kama Roho Mtakatifu ameshakwambia huna haja ya kupinga. Unamshukuru Mungu na kumtia moyo mtu aweze kujisafisha na kwenda nyumbani. Kwa kuna majira Mungu anaweza kukwambia nakuhitaji nyumbani. Ni jambo jema pia, sio kama ni dhambi. Lakini kama Mungu anatupa neema ya kuendelea kuishi, tutakuwa na sababu ya kuweza kumtumikia yeye. Japo tutaishi, japo tutakufa, tutamtumikia Mungu. Japo tutatembea, japo tutalala, tutamtumikia Mungu. Lakini tunachokataa ni uonevu wa shetani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alipomtia mafuta na Roho Mtakatifu, akaenda huku na huko na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kuna maonevu Ibilisi analeta katika mwili wa Kristo. Ni lazima tuweze kupambana naye na kuweza kuharibu kazi ya maonevu katika jina la Yesu, na ndio maana ya kuwa na maombi. Kwa katika haya pia yanahitaji uvumilivu. Subira ndio njia pekee ya kuweza kumngoja Bwana. Tunaposema una subira, maana yake utamngoja Bwana kwenye maombi, kwa sababu Mungu lazima ataonekana. Tumekuwa na kizazi ambacho kimekuwa na vitu vingi kwa ajili ya sauti. Kwa ili kuweza kumpata Bwana ni lazima upunguze baadhi ya sauti, vinginevyo utapata shida. Naomba nikwambie, hakuna maombi ambayo Mkristo anaweza kuomba na asijibiwe. Hakuna maombi ambayo Mkristo anaweza kuomba na Mungu asifanye. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema, katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu katika kila wenye mwili. Vijana wenu wataona maono. Kijana ambaye hana maono ni tatizo. Kwa lazima uwe na maono mapana ili maombi yako yawe mapana. Unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya chakula, kumbe Mungu anataka kukupa umiliki wa magari ya chakula. Unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya duka, kumbe Mungu anataka kukupa supermarket. Kwa kama utakosa maono mapana, hata akili yako itakwenda katika maombi ya aina hiyo. Yaani jinsi unavyofikiri ndivyo ulivyo. Jinsi mtu awazavyo ndivyo alivyo.
Badala ya kuwaza, naomba nikwambie katika vitu vya kimwili, lakini vitu vya kimwili pia Mungu ametupa kwa ajili ya kufaidi, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba hakika Mungu wangu, katika kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 19, kwamba Mungu wangu atajira kila mahitaji yenu, kila mahitaji yenu kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Kwa hiyo usione aibu kuomba mambo ya kimwili, pia yana baraka zake katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba maombi yako kwa ajili ya mahitaji yako ya kila siku, ni kwamba ni muhimu ukawa na mawazo mapana. Vijana wataona maono, wazee ndio wataota ndoto, wacha waendelee kuota ndoto. Lakini kwa vijana nawatia moyo kwamba ni muhimu kuwa na maono mapana. Ndio maana watu wengi wanapenda kuandika. Bora uwe na mambo matano umeandika, unamlilia Mungu kwa ajili ya mwezi mzima au mwaka mzima, kuliko kuwa na mambo 200 ambayo yote ni ya kitotototo tu. Unaomba chakula cha kesho, unaomba nauli ya kesho, unaomba kwa ajili ya gari ambayo ime used car, unaomba kwa ajili ya nyumba ambayo ni kanyumba ka kawaida, vyumba viwili, lakini muombe Mungu gorofa. Ngoja nikwambie, maombi ni kitu ambacho unaweza kupeleka mbele za Bwana na kumlilia Bwana na kumngojea Bwana, na Mungu tunayemwamini anafanya katika jina la Yesu. Lakini tu katika vita vya kiroho. Kwa maombi yetu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mambo mengine yote mtazidishiwa. Tunapoenda kwenye maombi tunapigana kwanza vita vya kiroho kwa ajili ya kukamata ufalme wa mbinguni, kumwangusha adui. Unapofanya hivyo, Mungu haya mengine anakuzidishia tu, lakini anapokuwa amekawia, basi unachukua hatua kama Daniel. Siku 21 akamlilia Bwana, pamoja na kwamba jibu lake lilikuja siku ya kwanza. Ndipo Mungu jibu lipo katika maandiko matakatifu siku ya kwanza, ila kuweza kuyafanya yaweze kutokea kuna vita vya kupigana, kwa lazima uwe tayari. Tutaenda kuinuka juu na kwenda kuomba maombi ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na tunaenda kuangalia ombi la kwanza. Naomba tuinuke juu, twende mbele za uso wa Bwana kwa ajili ya kutafuta, kwa ajili ya kulilia. Zaburi 123 anasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Na ndio maana mara zote tafakari wimbo wa nimekuinulia macho yangu na kuinulia juu. Kumekuwa na watu wakiwa wanaupinga wimbo huo, lakini ni wimbo wa kiroho sana, kutokana na Zaburi ya 123. Sema, Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu na shukrani, kwa maana wewe ni mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu na shukrani, kwa maana wewe ni mwaminifu.
Asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa amani, asante na utulivu juu ya maisha yangu.
Asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa amani, asante kwa utulivu juu ya maisha yangu.
Baba, ninakuabudu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, nakuabudu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu.
Baba, ninakuja mbele zako, ninakanyaga, ninaharibu kazi zote za giza na vizuizi vyovyote vya adui dhidi ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, nakuja mbele zako, ninakanyaga, ninaharibu kazi zote za giza vizuizi vyote vya adui dhidi ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninakanyaga kila nguvu ya giza kwa viatu vya Injili vya Yesu Kristo na kuharibu kila mashikio ya adui katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninakanyaga kila nguvu ya giza kwa viatu vya Injili ya Yesu Kristo na kuharibu kila masikio ya adui katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kabisa kitako cha adui na kila anachokimiliki.
Ninaharibu kabisa kitako cha adui na kila anachokimiliki, falme, vitu vya enzi, tawala, makao na kila kitu kilicho ndani yake, sambaratisha kabisa kwa jina la Yesu.
Falme, viti vya enzi, tawala, makao na kila kitu kilichomo ndani yake. Ninasambaratisha kabisa kwa jina la Yesu. Nguvu yangu iko katika Bwana Yesu Kristo.
Nguvu yangu iko katika Bwana Yesu Kristo, yeye ndiye ngome na mwamba wangu daima.
Yeye ndiye ngome na ngao yangu daima. Ninapokea nguvu sasa katika jina la Yesu.
Ninapokea nguvu sasa katika jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema, Baba, utanirejeshea kwangu miaka iliyoliwa na nzige.
Neno la Bwana linasema, Baba, utanirejeshea kwangu miaka iliyoliwa na nzige.
Ninapokea marejesho kwa imani katika jina la Yesu.
Napokea marejesho kwa imani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, Bwana amesafisha nchi yangu na maisha yangu yote na kurejesha miaka yangu iliyoharibiwa na kuliwa katika jina la Yesu.
Bwana amesafisha njia yangu na maisha yangu yote na kurejesha miaka yangu iliyoharibiwa na kuliwa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila utendaji wa madhabahu ya uharibifu kinyume cha hatima yangu, geuka, kamata moto, kufa katika jina la Yesu, shindwa milele.
Baba, katika jina la Yesu, kila utendaji wa madhabahu ya uharibifu kinyume cha hatima yangu, geuka, kamata moto, kufa katika jina la Yesu, shindwa milele.
Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru katika jina la Yesu.
Baba, ninaharibu kila mdomo uliopakwa mafuta ya kishetani kwa ajili ya kuvuruga hatima yangu katika jina la Yesu.
Baba, naharibu kila mdomo uliopakwa mafuta ya kishetani kwa ajili ya kuvuruga hatima yangu katika jina la Yesu.
Kila mdomo unaotumiwa na shetani kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, kufa katika jina la Yesu.
Kila mdomo unaotumiwa na shetani kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila mamlaka ya giza ambayo imesimama kwa ajili ya kuharibu kazi uliyoanzisha ndani yangu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila mamlaka ya giza ambayo imesimama kwa ajili ya kuharibu kazi iliyoanzishwa ndani yangu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kinyume cha kila maneno ya watu ambao yanasimama kwa ajili ya kuniangusha katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kinyume cha kila maneno ya watu ambao wamesimama kwa ajili ya kuniangusha katika jina la Yesu.
Baba, kila mdomo uliopakwa mafuta kwa ajili ya kupeleka mashtaka yangu katika madhabahu ya kishetani, Baba, ninaamuru mdomo huo kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, kila mdomo ambao umepakwa mafuta kwa ajili ya kupeleka masina yangu katika madhabahu ya kishetani, Baba, naamuru mdomo huo kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, popote walipokusanyika kwa ajili ya uharibifu wa maisha yangu, Baba, ninaitia moto kutoka mbinguni.
Baba, popote walipokusanyika kwa ajili ya uharibifu wa maisha yangu, Baba, naitia moto kutoka mbinguni, sambaratika katika jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu.
Sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kila ukuta wa Yeriko Ambao umesimama katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, ukuta bomoka katika jina la Yesu.
Baba, kila ukuta wa Ambao umesimama katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo ukuta bomoka katika jina la